Yamekuwa ni maonesho ya siku 3 mtayariwa, maonesho makubwa kabisa ya kimataifa ya utalii katika ardhi ya Tanzania, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya magereza ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, pamoja na taasisi nyingine zilizoshiriki maonesho haya katika kuuza na kununua masuala mbalimbali katika biashara nzima ya sekta ya utalii ni shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, na kupitia shirika hilo basi hifadhi ya taifa Mikumi nao walikuwepo uwandani, na hapa naongea na mkuu wa hifadhi hii ya taifa Mikumi, kutoka Mikumi mpaka Arusha, Afande Masesa, kulikoni ndani ya jiji la Arusha?
Arusha kama unavyoona hili tukio ni kubwa, kwa hiyo sisi kama Mikumi hatuwezi kujitenga nalo kwa namna yoyote ile. Hifadhi ya Mikumi ni moja ya hifadhi ambazo ziko chini ya TANAPA na tuko hapa kuwaelimisha Watanzania kwamba waje Mikumi, waje watalii. Tunataka watalii wa ndani waje watembee kwenye hifadhi zetu. TANAPA imetoa hela nyingi, Rais ametoa hela nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ili Watanzania waje wafurahi.
Na pengine hali ya uingiaji na utokaji wa watalii katika eneo ambalo unalisimamia kwa maana ya hifadhi ya taifa Mikumi kwa sasa likoje, na hasa ukihusishanisha na visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya Zanzibar?
Kwa taarifa tu labda nikwambie kwamba hifadhi ya Mikumi ndio hifadhi inayoongoza kwa wageni wa ndani wengi katika hifadhi zote za TANAPA. Lakini sasa cha kizuri zaidi, sasa hizi tuna soko kubwa zaidi la wageni kutoka Zanzibar. Tunapokea wageni wengi sana kutoka Zanzibar, na hii yote ni kutokana na miundombinu mizuri ambayo Mheshimiwa Rais ametoa hela. Tumejenga uwanja wa ndege ni mzuri, tunajenga nyumba za kulala wageni. Kwa hiyo mambo ni mazuri Mikumi. Jamani wa Tanzania, karibuni Mikumi.
Mnalitizamaje tukio hili la Karibu Kili Fair 2024? Limekuwa na manufaa na fursa ya aina yoyote katika biashara ya utalii ambayo mnaifanya pale Mikumi?
Tamasha hili, maonyesho haya ni kitu kimoja kikubwa sana kwetu sisi. Kupitia tamasha hili tumeweza kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu hifadhi zetu za taifa, hasa hifadhi yangu Mikumi ambayo mimi naiongoza. Watanzania wengi tunategemea watakuja Mikumi, watakuja kufurahia mazao ya hifadhi zetu zilizopo Tanzania hapa, hasa Mikumi.
Siku ya mwisho, tumia nafasi hii kualika Watanzania wana Arusha na watu wote duniani kufika na kutembelea hifadhi hii ya taifa Mikumi.
Kwa nafasi hii napenda niwakaribisha Watanzania waje watembelee Mikumi. Mikumi miundombinu mizuri, utafika kwa barabara, utafika kwa ndege, na sasa tunaenda kufungua lango ambalo watakuja kwa treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo utatoka Dar es Salaam kwa mwendo kasi mpaka Mikumi, unakula utalii, unarudi zako Dar es Salaam. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, karibuni Mikumi.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya magereza. See you next year 2025 Karibu Kili Fair.